Je, inafaa watu kadhaa kushiriki kuchinja mnyama mmoja? Na ni watu wangapi wanakubaliwa kama inaswihi kushiriki katika kuchinja mnyama moja? Jawab, inasihi watu saba kushiriki katika kuchinja mnyama mmoja kama ni ngamia au ng'ombe. Lakini mbuzi haisihi kushiriki katika kuchinja. Na imethibiti masahaba radhiallahu anhum kushiriki katika kuchinja mnyama mmoja. Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhuma alisema, katika mwaka wa Hudaibia tulichinja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ngamia moja niaba ya watu saba, na kadhalika ng'ombe moja kwa niaba ya watu saba. Na katika riwaya nyingine tulifanya haj pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na tukachinja ngamia moja kwa niaba ya watu saba na pia ng'ombe moja kwa niaba ya watu saba. Imam An-Nawawi amesema katika hii hadith inaonyesha kusihi kushiriki katika kuchinja, na waliafikiana ya kuwa haisihi kushiriki katika mbuzi. Na katika hii hadith inaonyesha watu wa saba wanaweza kushirikiana kuchinja ngamia moja, na kadhalika ng'ombe pia. Na ng'ombe moja au ngamia moja inasimamia mahali ya mbuzi saba. Na kama muhrim anatakikana kuchinja mbuzi saba halafu achinje ng'ombe moja au ngamia moja, inatosheleza. Wanazuoni waliulizwa kuhusu kushirikiana kuchinja mnyama, wakasema inatosheleza ngamia moja au ng'ombe moja watu saba wakishirikiana. Ni sawa kama wanatoka familia moja au familia tofauti tofauti, na ni sawa pia kama kuna uhusiano baina wao au kama hakuna uhusiano, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatia masahaba idhini ya kushiriki katika kuchinja.